Nami naomba niungane na waliotangulia kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kukutanisha hapa siku ya leo kwenye mahafali haya ya 63 katika kituo cha mkutano cha kimataifa cha Julius Nyerere kwa lengo la kuwatunuku tuzo wahitimu wetu mliofuzu katika ngazi mbalimbali za ubobevu katika elimu ya watu wazima na maendeleo ya jamii. Napenda pia nishukuru uongozi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima na baraza pamoja na management kwa ujumla na wafanyakazi wote wa taasisi hii kuweza kunialika katika mahafali haya, na pili kunipa pia heshima ya kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu. Ninawashukuru sana. Ndugu mwenyekiti wa baraza, ninaomba nitumie tena fursa hii kipekee kukupongeza wewe kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekupa dhamana kubwa kusimamia taasisi hii. Tunashukuru kwamba umepokea dhamana hiyo kwa unyenyekevu na umeahidi kutoa mchango wako kuhakikisha kwamba taasisi hii inapiga hatua. Hongera sana Profesa, mwalimu wangu, na tunakutakia kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yako. Vile vile napenda nipongeze uongozi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima pamoja na management yote pamoja na wahadhiri na watumishi wote kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kufanya kwa taasisi hii. Tunatambua taasisi sasa itafikisha miaka 50 hivi karibuni, na kwa kweli miaka 50 ni umri mkubwa, lakini tumeona matunda makubwa ya uwepo wa taasisi katika jamii ya Kitanzania. Lakini pia ninawashukuru kwa ajili ya kuandaa mahafali haya katika kituo hiki ambacho kimepewa jina mwanafalsafa nguli na mfuasi mkubwa wa elimu ya watu wazima nchini, Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni vigumu sana katika nchi hii kuongelea maendeleo ya elimu ya watu wazima bila kumtaja hayati Mwalimu JK Nyerere. Kwa hiyo leo ni siku njema kwamba tunaadhimisha mahafali haya kwenye kituo ambacho kimepewa jina lake. Ni matarajio yangu kuwa tutaendelea kuenzi na kuyatekeleza majukumu ya elimu ya watu wazima kwa ufanisi na kwa kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia yanayohitaji ubunifu zaidi kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya elimu ya watu wazima. Sanjari na hili, ninapenda kuwahimiza na kuhakikisha kuwa taasisi inazingatia mabadiliko ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 na kuleta maboresho yanayozingatia azma ya sera hiyo. Hivi sasa taasisi hii iwe na mikakati mahususi ya kuandaa wahitimu na wananchi wenye ujuzi unaoendana na mahitaji halisi ya jamii zetu, lakini pia mabadiliko yanayotokea katika ulimwengu huu. Kama mnavyofahamu, sera ya elimu imeuishwa na elimu bila ukomo ni sehemu ya mfumo wa elimu. Na sehemu bila elimu bila ukomo katika mfumo wa elimu na katika structure za wizara inasimamiwa na taasisi ya elimu ya watu wazima. Kwa hiyo sasa tunatambua taasisi hii imepata majukumu makubwa ya kuredefine elimu bila ukomo na kuiweka katika perspective ambayo yanaendana na mazingira ya sasa na mabadiliko mbalimbali ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo taasisi yetu imepewa majukumu makubwa na ninafurahi tayari tuna wahitimu ambao wataenda kutusaidia Kuiredefine elimu ya watu wazima katika muktadha wa sasa. Kama mtakumbuka, elimu ya watu wazima ilipoanzishwa ilikuwa inashughulika tu na kuhakikisha watu tunajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Lakini ukweli ni kwamba perspective ya elimu ya watu wazima sasa imebadilika, na hii sasa ni elimu bila ukomo, ikiwa na maana ya kwamba hata kama umeshafikia vilele vya juu vya kielimu, lakini bado binadamu anahitaji kuendelea kujifunza kila siku kunapokuchwa. Kwa hiyo taasisi hii sasa ina kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kupata elimu ya kisasa inayoendana na mabadiliko yaliyopo katika nchi kwa wakati huu. Hatubaki tu sasa na swala la kuwekeza watu kujua kusoma, kuandika na kuhesabu, lakini sasa tunahitaji pia kuelimisha Watanzania wowote wale katika rika mbalimbali waweze kuendana na mabadiliko yaliyopo katika mifumo yetu ya kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo mnaweza kuona taasisi hii sasa ina majukumu makubwa, na nafurahi tayari nguvu kazi imeshazalishwa na wahitimu wetu hawa wa leo watakwenda kuchangia katika kuboresha utolewaji wa elimu bila ukomo. Nimeelezwa kwamba kwa mwaka huu wa masomo wa 23/24 jumla ya wanafunzi wapatao 1216 watatunikiwa vyeti kutoka katika kampasi hii ya Dar es Salaam, Mwanza na Morogoro ambako programu hizi zinaendeshwa. Ni imani yangu kuwa wahitimu hawa nyie sasa mtakwenda kutekeleza majukumu yenu kwa weledi na kwa umahiri mkubwa, na bila shaka mtakwenda kuongeza nguvu kazi katika sekta ya elimu hapa nchini. Ninatambua kwa nature ya programu ambazo zinatolewa na taasisi hii, wengi ambao wanaweza kujiunga na programu hizo ni walimu wenzangu. Walimu oye! Ah, kumbe mpo, nitaka kujua kama mpo. Kwa hiyo ninaamini sasa walimu wameongezewa weledi na umahiri na wataenda kuwa chachu ya mabadiliko kwenye sekta ya elimu, na tukizingatia kwamba sasa tunahitaji kuboresha elimu yetu iwe elimu yenye manufaa. Lakini naamini kuna wataalamu wengine labda wa maendeleo ya jamii, nao wana jukumu kubwa kuhakikisha kwamba elimu walioipata inaenda kuboresha maisha ya Watanzania. Kwa hiyo wahitimu, karibuni sana kwenye kuongeza nguvu kazi katika jamii ya Kitanzania. Ndugu mwenyekiti na wageni wote, ingawa leo sio siku ya kusikiliza sana hotuba ndefu, lakini napenda kwa sababu umma wengi wa Watanzania wanatufuatilia na wengine wako hapa, waweze kutambua juhudi za serikali katika kuimarisha elimu ya watu wazima. Ninatambua mnafahamu taasisi hii inaendelea kutekeleza afua mbalimbali za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo, ikiwemo kutoa elimu ya sekondari nje ya mfumo rasmi. Nafahamu kuwa taasisi hii inatekeleza mradi wa uboreshaji wa elimu ya sekondari, yaani SEQUIP, na kupitia mradi huu mlipewa jukumu la kutoa elimu ya sekondari kwa njia mbadala ambayo inajulikana kama Alternative Education Pathway. Katika hili, kwa namna ya pekee sana, napenda nimpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa mstari wa mbele na kuhakikisha kuwa fursa za kielimu zinatolewa kwa makundi yote, wakiwemo wasichana waliokatiza masomo kwa sababu mbalimbali, ikiwemo pia kupata ujauzito. Hadi sasa tumeweza kuwaingiza tena shuleni wasichana wasiopungua 10,239 nchi nzima, na hao wameweza kurudi katika mfumo wa elimu na wameweza kuendeleza elimu yao. Kwa hiyo makofi na maua mengi kwa Mheshimiwa Rais ambaye ndiye aliridhia sera hii iweze kutekelezwa.
Aidha, ninafahamu pia kupitia programu hii ya SEQUIP, taasisi hii imepewa bilioni 4 kwa ajili ya kutengeneza majengo mbalimbali ambayo yatatumika katika shughuli za taasisi, ambapo fedha hizi zitatumika katika kujenga majengo 11 katika mikoa ya Geita, Iringa, Kigoma, Manyara, Mtwara, Njombe, Pwani, Rukwa, Simiyu, Singida pamoja na Songwe, lakini vile vile kufanya ukarabati katika mikoa sita ikihusisha hapa Dar es Salaam, Morogoro, Mwanza, kampasi ya Ruvuma pamoja na ile kampasi ya Kilimanjaro na Tabora. Nitumie fursa hii kuwasihi viongozi wenzangu wanaosimamia mradi huu kuhakikisha kwamba tunapata thamani ya fedha ambayo inawekezwa katika utekelezaji wa mradi huu. Vile vile tunafahamu tunashirikiana na wadau mbalimbali ambao pia wanapigia chapuo masuala ya elimu ya watu wazima, na wadau hao ni kama UNICEF, Care International, Plan International na KOICA, ambao kwa pamoja tumeendelea kutekeleza pamoja nao mpango wa elimu changamani kwa vijana walio nje ya shule maarufu kama EPOSA. Kwa kufanya hivyo, tumeweza kupanua wigo wa utoaji wa elimu kwa vijana walio nje ya mfumo rasmi wa shule na kufikia takribani vijana 16,000. Vile vile ninawapongeza kwa kuweza kufikia mikoa sita zaidi katika kutoka mikoa 10 ya awali na kuwa sasa na jumla ya mikoa 16 ambayo inanufaika na mradi huu wa EPOSA. Kwa juhudi za pamoja, naamini tutaendelea pia kuhakikisha kwamba mikoa 10 iliyobaki nayo inaingia katika programu hii muhimu. Hali kadhalika kupitia taasisi hii na programu zake tumeweza kuinua kiwango cha kujua kusoma, na kwa hakika kiwango hiki kimepanda kutoka asilimia 78.1 mwaka 2012, na katika sensa ya mwaka huu kiwango cha kujua kusoma kimekuwa ni asilimia, sensa ya mwaka 2022 kiwango cha kujua kusoma kimepanda kufikia asilimia 83. Ukweli ni kwamba hizi ni jitihada kubwa, na tunajua jamii ambayo haijaelimika, haina foundational skills za kusoma, kuandika na kuhesabu, kwa kweli kufanya maendeleo kwa maendeleo yake inakuwa ni vigumu. Kwa tunashukuru sana taasisi hii kwa kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanazidi kuelimika. Pia kupitia programu za EPOSA tumeweza kupata vijana wengi wenye ujuzi mbalimbali katika fani zikiwemo useremala, ujenzi, tehama, ushonaji, uchomeleaji pamoja na nyingine mbalimbali, ili pia kuendana na matakwa ya sera ambayo imejikita zaidi katika kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania wanapata ujuzi wa kazi. Napenda kuhakikishia kuwa serikali chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kushirikiana na taasisi hii na kuhakikisha kwamba mipango mbalimbali iliyowekwa inatekelezeka na hasa hasa kuweka kwa vitendo ule mkakati wa kitaifa wa kukuza kisomo na elimu kwa umma. Ninaamini jitihada hizi zitasaidia kuwafikia wanakisomo wengi zaidi. Nimefurahi kusikia pia mnashirikiana na VETA katika kuandaa programu ambazo zitaweza kusaidia kuongeza ujuzi kwa vijana wetu, ambalo kwa kweli ndiyo hitaji la dunia kwa sasa. Ni wakati mwafaka wataalamu wetu waweze kusaidia kuandaa vijana ambao wana ujuzi katika kukuza uchumi wa taifa. Jana nilishiriki katika uzinduzi wa rasimu ya dira ya maendeleo ya mwaka 2050, na ukweli ukiangalia katika mahitaji ya dira ile, bila kuwa na vijana wenye ujuzi, matarajio ya kimaendeleo ya Watanzania hayataweza kufikiwa. Kwa hiyo ni wasihi wahitimu, vijana, wafanyakazi wenzangu, Tuweze kuhakikisha kwamba tunahakikisha vijana wanapata ujuzi ambao utawasaidia kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu. Na niwasihi, dira ile imeshazinduliwa rasmi kwa ajili ya kufanyiwa verification and validation, imeshaandaliwa rasimu. Sasa wananchi wa Tanzania wanapaswa waangalie kile ambacho kimependekezwa kwenye dira ile na waweze kutoa maoni. Dira hiyo inapatikana mtandaoni. Sisi kama wataalamu, kama wasomi, ni jukumu letu kutoa maoni juu ya dira ile, na sasa kuwekea msisitizo basi katika maeneo ambayo sisi ni wabobezi, kuhakikisha kwamba basi elimu ya watu wazima, elimu bila ukomo, pia inakuwa ni sehemu ya kipaumbele katika dira hiyo. Ninapenda kwa namna ya pekee, ingawaje sijui kama wako hapa, niwashukuru wadau wetu wa maendeleo ambao wameendelea kushirikiana nasi katika kutekeleza programu mbalimbali na kuhakikisha kwamba elimu bila ukomo, elimu ya watu wazima inaendelea kufanikiwa katika nchi yetu. Nikiwataja kwa uchache, wadau hao ni pamoja na Benki ya Dunia, UNICEF, UNESCO, serikali ya Korea ya Kusini kupitia agency yake ya KOICA, DVV International, Commonwealth of Learning, Mamlaka ya Elimu Tanzania pamoja na Camfed. Tunawashukuru sana wadau hawa wa maendeleo na tunaomba waendelee kuunga jitihada za serikali katika kuongeza fursa za elimu nchini. Wahitimu wa siku ya leo, najua mna shauku kubwa sana ya kutunukiwa vyeti vyenu. Kama ambavyo waliotangulia wamesema, ni waase muende kutumia ujuzi wenu ili tupate thamani ya elimu yenu. Ni tu pale ambapo mtakwenda kuleta mabadiliko katika sehemu mtakapokuwa. Kama ni sehemu ya kazi, tutaona mabadiliko. Kama ni kwenye biashara yako, tutaona mabadiliko. Hapo ndipo tutaona thamani ya miaka miwili mitatu ambayo umeitumia katika kupata elimu hiyo. Kwa hiyo tunawasihi elimu hiyo iwe put into use. Hakikisha kwamba elimu hiyo unaingiza katika matumizi. Lakini tunaomba mwende kuwa raia wema na wa mfano katika utendaji wenu katika maeneo yenu ya kazi. Na nafahamu wengi wenu mtakuwa mmeajiriwa, kwa hiyo naomba mkafanye kazi kwa weledi zaidi, tuepuke uzembe, udanganyifu, rushwa na ufisadi na mambo ambayo yako kinyume na maadili ya kazi au maadili ya jamii ya Kitanzania. Mwenyekiti wa baraza aliwasihi kwamba tuendelee sisi kama wapigia chapuo elimu bila ukomo, basi nasi tuendelee kuhakikisha kwamba tunajipata fursa mbalimbali za kujiendeleza kielimu na kujiendeleza kitaaluma, lakini kila wakati kuhakikisha kwamba tupo katika mode ya kuendelea kutafuta maarifa zaidi. Kwa hiyo elimu ni bahari, na unajua bahari huwa haina mwisho. Kwa hiyo tunawasihi muendelee kujiendeleza kitaaluma. Ndugu wahitimu, wageni waalikwa na viongozi wote, napenda kutumia fursa hii tena kuwashukuru taasisi na uongozi wake kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi. Lakini pia nawashukuru wafanyakazi wenzangu wote wa taasisi hii kwa ushirikiano mkubwa ambao wanaendelea kuutoa kwa wizara, na hata leo tumeweza kushuhudia matunda ya kazi yao. Lakini pia nawashukuru wazazi na walezi na wafadhili ambao walikuwa bega kwa bega na wahitimu wa leo kuhakikisha kwamba wanatimiza njozi zao.